Haleluya! Hiyo ikichemshwa inachemka. Ndio maana sisi tuko hapa, haleluya, kwa sababu ya kujifunza mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili. Hatuko hapa kufanya biashara za maandazi hapa, ni mambo ya kiroho, ya kwamba unakamilishwaje, ninakamilishwaje, ninageuzwaje, nitadumu vipi kushikilia? Haleluya! Haya ni mambo ya kiroho, hutafundishwa na dunia, hutafundishwa na dunia. Dunia inasema hivi, dunia inasema hivi, dunia inasema hivi, tumia kinga kwanza kabla ugonjwa haujaja. Ndio kauli mbiu sayansi ya tiba inasema hivi, kinga ni muhimu kuliko nini? Matibabu. Kinga ni muhimu kuliko matibabu. Kwa maana yake, kabla ugonjwa haujaja, wahi kumeza dawa. Haleluya, haleluya. Hiyo ni kauli mbiu ya tiba sayansi. Kauli ya Bwana Yesu Kristo ni kwamba zaliwa mara ya pili kabla ya kupigwa tanzi, zaliwa mara ya pili kabla ya umauti. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akachemshwa masaa 24. Walitamani kula nyama, walitamani kula nyama kwa sababu watu hao ni wala watu, ni wala watu, wala hayakumdhuru hata kidogo. Na wakamweka kule kisiwani kama inavyoaminiwa na watu wote kama mchawi, yeye aliyeyaloga mafuta ili kwamba yasimchome. Yeye alithibitika kuwa ni mchawi kwa sababu aliweza kuloga mafuta, aliweza kuloga moto usiweze kumchoma. Hayo mambo, Bwana Yesu abariki sana, yanafanywa na watu wa rohoni, yanafanywa na watu wa rohoni. Ni masikitiko makubwa sana ya kwamba mambo hayo mimi sifanyi. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba mambo haya yanafanywa na watu wa rohoni, na sisi, haleluya, sisi tumeitwa kuwa watu wa rohoni. Sasa ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba mimi na wewe leo mambo haya hayafanyiki, hayafanyiki. Alafu bado wewe na mimi tuone ya kwamba ni kawaida, alafu najiita wewe ni wa rohoni. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo ona mahali pako, nione mahali pangu. Hayahubiriwi kwamba ni show, sio show. Hapana, sio show, sio show. Hii ni hukumu kwa kila mmoja, sio show, ni hukumu kwa kila mmoja ya kwamba nilipaswa kuwa hivi na siko hivi. Haleluya! Sasa nifanye nini? Swali ni kwamba nifanye nini ili niwe? Haleluya! Majibu ndio utayapata, lakini kama huna swali, nifenyeje sasa? Baada ya hapo utabaki kama ulivyo, nitabaki kama nilivyo. Kusudi la Mungu wetu kutuleta hapa si kutuacha hivi. Amekuja, amekuja atugeuze.
Amen.
Neno limekuja likugeuze, likufanye uwe wa kiroho. Haleluya, na si wa kimwili.
Amen.
Yeye aliyaloga mafuta ili kwamba yasimchome. Wao walisema bila shaka ilikuwa ni nguvu za Mungu. Huwezi kumchemsha Roho Mtakatifu amtoke mtu, mbona? Kwa hiyo wao wakajaribu kumchemsha yeye amtoke, bali Mungu asingeruhusu jambo hilo. Naye alikuwa na kazi atakayofanya. Basi mpaka Mungu amemaliza na mtu wake, hakuna kitu ulimwenguni kinachoweza kumsumbua. Hivyo tu, hivyo tu, mpaka mtu mpaka.
Mungu amalize na mtu. Kwa hiyo walitaka kumtoa Mungu ndani yake, lakini haikuwezekana. Haleluya, haleluya. Mungu akilinda chombo chake kwa sababu kimegeuzwa na kuwa chombo cha kiroho. Kwa hiyo yako mawasiliano ya moja kwa moja na hicho chombo. Haleluya. Yeye angekitetea kwa namna yoyote. Ni jambo la kushangaza leo. Haleluya. Unachukuliwa unapelekwa huku, unachukuliwa unapelekwa huku, halafu hakuna kitu, hakuna kitu. Adui anatamba, anaringa. Mpendwa, anakula chipsi mayai, anakula na vipapatio vya kuku, analala mahali na kwenye kiyoyozi. Mpendwa, inapaswa walale juu ya mavi. Haleluya, ya kwamba leo, haleluya, haleluya, haiwezekani, haiwezekani wana wa Ibilisi wanakaa na kuchekelea. Ni wakati wa wao kulia. Haleluya. Wakati watumishi wa Mungu walipokuwa wanatembea huku na huku, wakati huduma yao ikiwa inazunguka huku na huku, mitaa na miji ilishtushwa, ilishtushwa, ilitetemeshwa, kwa sababu wale waliopindua, walioharibu, walioleta mateso, haleluya, katika falme zetu, miungu yetu, wameingia na katika mji huu. Tutafute mahali pa kwenda kabla hawajafika. Leo jambo la kushangaza, mimi na wewe tungeshirikiana chumba na mhalifu, mganga wa kienyeji, ya anaganga watu hapa, wewe unalala hapa. Jambo la kushangaza sana. Unasema uko rohoni, anakukalia, anakujambia na anakuchanja, anakugeuza na kuchanja mpaka na kwenye makalio, lakini huthubutu kusema, huthubutu kusema. Unatolewa na nywele, huthubutu kusema. Tunakuona kesho umekuja umenyoa kipara, kumbe unajua umetolewa nywele, lakini husemi, husemi, hausemi, hatusemi. Mungu hakukusudia watu wake wawe hivyo. Hapana, hapana. Haleluya, haleluya. Tuone kidogo, kwa sababu tuliongea kidogo kwa habari ya makundi mawili ya vifungo, haleluya, vya nafsi. Lakini kabla hatujaenda, hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu ya Torati 28. Kumbukumbu ya Torati 28, mstari wake wa 58. Sikiliza. Kumbukumbu ya Torati 28:58. Biblia imesema hivi: kama hutaki kutunza kuyafanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho, Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako. Wewe uliyekuja kuja kuabudu, sio umekuja kusikiliza siasa. Uliyekuja kwa ajili ya kuja kuabudu Mungu, sikiliza vizuri. Usipochukua haya, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna saa utapewa muda wa kuomba. Kuna saa utapewa muda wa kuomba, lakini huyo Mungu hatasikia. Utapewa muda wa kutosha hata miezi 6 ukiwa kwenye kitanda, lakini huyu ambaye leo hii hutaki kumsikiliza hatasikia.
Sababu anataka sasa hivi akujenge, anataka nijenge sasa hivi, anataka nijenge sasa hivi, kwa sababu ndio wakati wenyewe. Sababu Mungu wetu sisi si Mungu wa dharura, ama si Mungu wa wakati fulani wa shida, ni Mungu, haleluya, wa wakati wote, Mungu wa wakati wote. Kama hutaki kutunza kuyafanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli, ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Yako magonjwa mazito ya kudumu sana. Haleluya. Unajua kuna magonjwa ya kudumu. Magonjwa ya kudumu ni kwamba wewe unaambiwa ya kwamba hizi dawa na hii tiba utatumia kwa siku zako zote utakazoishi duniani. Haleluya. Na si kwamba unatoka kwenye shida. Hapana. Hautoki kwenye shida, uko kwenye shida lakini juu ya shida. Kwa nini? Kuna jambo fulani limetendeka hapo. Sasa kibibilia hiyo inaitwa tanzi ama kifungo ama pigo ambalo Mungu ameliachilia. Kumbuka Mungu wakati anasema, hasemi na mtu wa nje, anasema na mtu wa ndani, mwenye uwezo wa kufanya maamuzi, ama akubali au akatae. Na ndio yuko mahali hapa saa hii anasikiliza huyo mtu wa ndani. Yuko hapa anasikiliza huyo mtu wa ndani, ndio Mungu anasema naye. Ndio Mungu anasema naye huyo mtu wa ndani, ndio Mungu anasema naye. Hakuishia hapo. Ili ujue vile ambavyo Mungu wetu sisi alivyo na hasira, mwenye kuchukia wanaomsaliti, wanaoenda kinyume na yeye. Leo ni jambo la kushangaza sana, eti mtu aingie hapa. Haleluya, haleluya. Tunajua kabisa, tunajua kabisa ya kwamba yeye kiukweli kabisa tunajua ya kwamba ameamua tu kula bangi tu, ameamua kula bangi, ameamua kuchukua mabia ama makonyagi, akakaa mahali anakunywa kwa kubugia, baadaye mchaka mchaka yuko kanisani, eti anakaa hapo au anakaa hapa, alafu watu wanasema hivi, mwache tu, Mungu anamjua. Mpendwa, labda nisikukute,